Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Anfal ameanza kuwaita Waislamu, ameanza kuwanadi Waislamu, na wanawachuoni wetu watukufu wa Kiislamu wametunga kitabu chenye kuitwa Nidaatu Rahman ila Ahli al-Iman, miito mbalimbali ya Rahman kwa watu wa iman, ambapo ndani ya Qur'ani tukufu Allah subhanahu wa ta'ala mara 89 hadi 90 ametuita, ametunadi sisi Waislamu. Na wito huu ni miongoni mwa miito 89 au 90. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu, enyi mlioamini. Mimi nataka kujua katika muhadhara huu walioamini, kama wapo wafanye mikono hivi, na kama hawapo mikono washushe, kama hawapo, kama wapo wanyanyue mikono. Allahu akbar, takbir. Allah atujalie daiman wa abadan tuwe miongoni mwa walioamini, tena imani iliyokamilika. Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha laqitum fi'atan fathbutu, pindi ambapo mtakapokutana na kundi, mtakapokutana na jeshi, fathbutu, kuweni imara. Kisha akaendelea akasema, wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, na mdhukuruni Allah kwa wingi, mtajeni Allah kwa wingi, mkumbukeni Allah kwa wingi ili mupate kufaulu. Kisha akasema tena katika aya nambari 46, wa ati'u Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. هذه هي أسباب النصرة الخمسة للأمة أينما كانت وفي أي حال كانت. Hizi ndizo sababu tano za umma kupata nusra, nguvu, sharaf, hishma, utukufu na maendeleo kwa ujumla, popote pale watakapokuwepo, iwe ndani ya vita, iwe nje ya vita, iwe nyumbani, iwe nje ya nyumba. Mwenye kushikamana na maagizo haya matano, mwenye kushikamana na sababu hizi tano, mwenye kushikamana na mambo haya matano, hakika na bila ya shaka umma utapata utukufu, thamani na hishma popote pale ulipo. Tukirudi katika aya, ndugu zangu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha laqitum fi'atan fathbutu, pindi ambapo mtakapokutana na kikundi na jeshi na watu ambao ni maadui kwenu nyinyi. Kama nilivyotangulia kusema, aya exactly kabisa imeteremka kwa ajili ya vita, lakini mafundisho yanaenea wakati wowote ule na yatabakia kuwa ni mafundisho kwa Waislamu na faida kwao popote pale watakapokuwa, katika hali zozote na katika zama zozote pia. Fathbutu, nataka muandike sababu za sisi kupata nusra, hishma, utukufu hapa duniani kabla ya akhira.
Sababu ya kwanza iliyotajwa na Allah jalla fi ula, al-ithbat au athabat. Athabatu. Sababu ya kwanza ni athabat, ni umma kuwa imara, ni umma kuwa na istiqama, ni mtu kuwa na imani ya dhati na asilegelege, asiyumbeyumbe. Kitu cha kwanza athabat, ni kushikamana na dini, ukweli wa kushikamana, ni kushikamana na tauhid, ukweli wa kushikamana, ni kushikamana na aqida, ukweli wa kushikamana, kuto yumba yumba, kuwa na imani na thabat, yani uimara na istiqama kwa 100%. Sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema katika suratu Fussilat, anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, innal ladhina qalu rabbuna Allah, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakika wale waliosema Mola wetu wa haki anastahiki kuabudiwa, kuelekewa kwa kila kitu ni Allah. Baada ya kusema hayo, thumma istaqamu, kisha wakawa imara, wakawa na thabat, wakawa strong, wakawa hawayumbi yumbi katika dini yao na katika imani yao. Nini watapata? Tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu, malaika watawateremkia akina nani? Wale waliosema kwamba Mola wetu wa haki ni Allah, kisha wakashikamana na neno hilo na dini ya Allah kwa ujumla. Malaika watawateremkia wakati wanataka kuiaga dunia, watakapokuwa katika sakaratul maut, watawapa bishara, watawaambia alla takhafu wala tahzanu, usiwe na hofu, msiwe na hofu wala msiwe na huzuni. Yani kabla mtu hajafa akiwa katika sakaratul maut, kwa kile kitendo cha kumpokesha Mola wake wa haki, kushikamana na Mola wake wa haki, kumwabudia Allah peke yake, kumwamini Allah ukweli wa kumwamini, kisha akawa imara, hayumbi mpaka amefariki. Malaika wanawateremkia na kuambia msiwe na hofu wala msiwe na huzuni. Wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, na wanapewa bishara ya kuingia peponi wakiwa katika kilevi cha umauti, sakaratul maut. Wataambiwa pateni bishara njema ya pepo ambayo mlikuwa mkiahidiwa. Hii ni katika suratu Fussilat. Katika suratu Al-Ahqaf ikaja aya kama hiyo hiyo, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, hakika wale waliosema ya kuwa Mola wetu wa kweli ni Allah, na kisha wakawa imara katika hilo, wakawa na msimamo katika hilo, hao hawatokuwa na hofu wala huzuni siku ya siku. Kwa ndugu zangu, tuko pamoja. Almu'min kaljabal la yataharrak wala tuharrikuhu ayu rihin min arriyah, mu'mini anatakiwa kuwa kama jabali, Nani amepata kuona jabali likitikisika kwa sababu tu kuna upepo mkali katika Mbeya hii? Hapa Mbeya nilichoshuhudia kuna milima si mchezo. Umeshawahi kuona mlima katika milima ya Mbeya unacheza kama bendera ati kwa sababu kuna upepo mkali? Mu'min anatakiwa kuwa hivyo, awe kama jabali, kwani jabali ina tabia ya kutotikisika hata kama kuna kimbunga kiasi gani. Walmu'min la yanbaghi an yakuna mithla arraya, Muislam hatakiwi kuwa kama bendera. Idha rihu malat mala haithu tamilu, Waswahili wamejisemea bendera hufata upepo. Kwa hiyo mu'min anatakiwa kuwa na istiqama na imani katika dini yake. Hasa ndugu zangu, ikiwa ni darsa yangu ya kwanza, wana wa Mbeya, as'alukum billah, ninakuombeni kwa hishma na utukufu wa Allah, nyinyi mnatakikana hasa kuwa imara sana katika dini ya Allah, kwa sababu asilimia ya Waislamu ni asilimia 3 mpaka 5 katika mkoa mzima wa Mbeya. Kwa uchache mlionao, mkimtambua Allah ukweli wa kumtambua, mkamtambua Mtume Muhammad ukweli wa kumtambua, na kuitambua dini yenu ukweli wa kuitambua, kisha mkawa na msimamo wa kufata dini ya Allah, hakika malipo yenu yatakuwa makubwa sana. Na muomba Allah awajalie muwe hivyo. Kwa ndugu zangu, sababu ya kwanza ya nusra ya umma ni kuwa na, nataka twende kama darsa, maana mimi ni mwalimu, twende kama darsa. Sababu ya kwanza tumesema nini? Athabat. Kiswahili tumesema nini? Kuwa na msimamo, kuwa imara katika dini na katika imani, kuwa na istiqama. Tumeelewana eh? Usiwe unayumba yumba, usiwe na papara. Tuko pamoja Waislamu? Hili la kwanza. Unaweza ukaisoma dini, lakini kama huifati, huifanyii kazi, husimamishi maamrisho, hujikatazi na makatazo, hauna kheri wewe. Kwa sababu kikubwa kinachotakiwa katika dini ni kufuata na kujipamba na kufanyia kazi. Katika Eidul Adha, kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra, mtakapotoka Arafa, mtakapomiminika kutoka Arafa, mahujaji wakitoka Arafa wanaelekea wapi? Wanaelekea wapi ndugu zangu? Wanaelekea Mina. Mtume anasema ayamu Mina ayamu dhikrin wa shukrin, ayamu dhikrin wa aklin wa shurbin. Na katika riwaya nyingine akasema ayamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillah. Sasa kuonyesha kwamba Eid al-Adha pia ni Eid ya kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat katika suratul Baqara. Katika suratul Hajj akasema wadhkuru llaha fi ayamin ma'lumat, mdhukuruni Allah katika masiku maalum. Maisha yetu yote sisi ndugu zangu ni kumtaja Allah, na ukimtaja Allah mara kwa mara hakika tutapata sharaf. Kwa nini? Fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun. Fadhkuruni maana yake nini? Nitajeni. Adhkurkum maana yake nini? Nami nitawataja. Ukisema subhanallah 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 wa bihamdihi subhanallah alazim la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah, si umemtaja? Na anakutaja jina lako. Hebu niambie CV iliyoje anakutaja aliyekuumba wewe. Kwa hiyo Waislamu, jambo la pili ni kumtaja Allah kwa wingi. Hata ukiwa barabarani mtaje Allah, Hata akiwa ndani ya daladala, mtaje Allah, usione aibu. Vijana mupo? Maana kule kwetu Dar es Salaam akionekanika mtu anasoma Qur'ani barabarani au anavuta uradi, anaambiwa Qur'ani ishaanza kumchanganya huyu. Ukimwona barabarani muda wote anavuta uradi tu. Hao ni mashetani, vishawishi. Lakini kijana adate, kudata mnajua? Adate avae suruali iliyokosa mkanda, suruali imekosa mkanda, alafu inashuka na ana kibarua cha kupandisha kila wakati kama jeki ya gari, alafu anatembelea vidole, alafu anatunga mistari yo ya ye, 1 2 3, 1 2 3. Wakimwona hata Diamond alianza hivi hivi, atakuja kuwa bonga la msanii huyu. Lakini kusema kwamba hata Sheikh Ibrahim au hata Sheikh fulani alianza hivi hivi atakuja kuwa sheikh mkubwa huyu, hakuna, atachanganyikiwa huyu. Kisa tu namdhukuru nani? Allah, au inaonekana umeshika dini ya Allah. Ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu. Jambo la kwanza athabat ala dini wa ala alhaq. Mtume alipoulizwa kitu gani kitukufu katika imani, akasema qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Allah kisha kuwa imara katika hilo, usiyumbishwe. Sio muda wote mtu wa dini afu kesho akaja msanii kutoka Dar es Salaam, fiesta sijui inafanyika Mbeya, unaacha dini yako kwa siku moja. Leo inakwenda kule, lazima uwe strong kwamba siwezi kutia imani yangu doa, siwezi kwenda kule. Hata kama utaitwa mshamba, limbukeni, unajitia ushee, unajitia mtu mzima, waambie ndio hivyo hivyo. Lakini mimi, Mtume anasema sema nimemwamini Allah, kisha kuwa na msimamo. Msimamo ndugu zangu. Kwa jambo la kwanza, msimamo katika dini. Jambo la pili, kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Jambo la tatu, wa ati'u Allah wa rasulahu, mtiini Allah na mtume wake. Ta'atu Allahi wa rasulihi sababun min asbabi alquwa wan nusra. Kumdhukuru Allah ndugu zangu, kumtii Allah ndugu zangu na mtume wake ni sababu miongoni mwa sababu zitakazotupa sisi nusra, nguvu na ushindi katika harakati zetu na maendeleo yetu na dunia yetu kwa ujumla. Naeleweka jamani? Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema maeneo mengi katika kumtii. Sitaki muda wangu mwingi uende kwa hizi, nataka nije nikokoteze sababu ya 4 na ya 5 ndio nataka nikokoteze zaidi. Kwa hiyo sababu ya tatu, kumtii Allah na mtume wake. Ya ayuha alladhina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasula wa la tubtilu a'malakum, enyi mlioamini, katika suratu Muhammad, mtiini Allah na mtiini mtume wala msiziharibu matendo yenu. Katika suratu Ali Imran anasema wa ati'u Allah wa rasulahu la'allakum turhamun, mtiini Allah na mtume wake ili mupate kurehemewa. Na kwa nini Allah na mtume wake? Kwa sababu mtume ni wa nani? Katumwa na nani? Na Allah. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kwamba mtume anaposema hasemi kutokana na matamanio ya nafsi yake, bali yote anayosema imetokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah anasema man ataa ar-rasula faqad ataa Allah, mwenye kumtii mtume Muhammad automatically kamtii nani? Allah, kwa sababu Allah ndio aliyemtuma mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana ndugu zangu, ni kumtii Allah na mtume wake. Kinyume cha kumtii Allah na mtume wake ni nini? Kinyume chake ni nini?
Tusimuasi Allah na mtume wake. Maasi ndugu zangu yana nyong'onyesha na kufanya watu kuwa ni wadogo, yani kuwa na kukosa heshima, sharaf, ukubwa mbele ya watu katika ulimwengu huu. Hii ya ngapi? Ya ngapi? Tumesema ya kwanza kushikamana na dini, kuwa na istiqama, sio? Ya pili kumtaja Allah kwa wingi. Jambo la tatu nini? Kumtii Allah na mtume wake. Jambo la nne ambalo janga kubwa sana katika majanga tulionayo, wala tanaza'u, wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum. Wala tanaza'u, wala msikinzane. Wala tanaza'u, wala msigombane. Wala tanaza'u, wala msiikhtilafiane. Wala tanaza'u, wala msipishane, lenu liwe moja. Mkikinzana, mkapishana, mkapinzana, mkagombana, fatafshalu, mtafeli. Watadhhaba rihukum, na nguvu zenu zitapotea, zitaondoka. Moja ya tatizo kubwa tulio nalo Waislamu wa zama hizi, sisemi wa Mbeya wala sisemi wa Tanzania, bali nasema Waislamu duniani kote. Moja ya matatizo tulionayo ndugu zangu, magomvi kuwa mengi baina yetu, makinzano kuwa mengi baina yetu, mapishano kuwa mengi baina yetu, magombano kuwa mengi baina yetu. Kweli si kweli? Lakini nitumie fursa hii niwapongeze kwa dhati kabisa Waislamu wa Mbeya, kuanzia viongozi wenu hadi nyinyi waumini maamuma wa kawaida. Kwa masaa machache tangia jana mpaka hivi leo, hali halisi, picha nzuri yenye kuridhisha tuliyoipata katika mkoa wenu huu, wallahi biduni mujamala, wallahi ninaapa kwa jina la Mola wangu, siyasemi hayo kwa kuwapaka mafuta juu ya mgongo wa chupa. Sisemi hayo kwa sababu nipo kwenu Mbeya. Sisemi hayo kwa sababu mupo mbele yangu mnanitazama, bali nasema hayo kwa kutafuta radhi za Mola wangu. Ninawapongeza Waislamu, sijapatapo kuona Waislamu kuwa na mshikamano 100% kama nilivyoona katika mji huu wa Mbeya. Takbir! Waislamu, alhamdulillah, Allah amenijalia kuzunguka Tanzania hii kasoro mkoa wa Ruvuma, East Africa na nje ya East Africa. Hakuna pahala nimewahi kwenda nikakuta Waislamu wana umoja pamoja na taasisi zao na kila mtu kuwa na jina lake katika taasisi lake kama nilivyoona hapa Mbeya. Mna umoja wa maimamu. Kubwa zaidi ambalo limenifurahisha, maimamu wenyewe sio wachovu, pia wamekuja kunipokea katika magari waliokuja kunipokea jana usiku. Kuna gari na chata kubwa, umoja wa maimamu Mbeya. Hongereni sana na Allah wabariki sana na kupeni nguvu zaidi, muendelee mshikamano huo. Lakini pia mna umoja wa madrasa zote zinazofundisha Qur'ani na masomo ya dini katika mji huu wa Mbeya, na wana mwenyekiti wao.
Shekhe Zuberi. Umoja wa maimamu mwenyekiti wao Shekhe Idi. Laiti mikoa mingine tungeiga mfano huu tungefanikiwa sana. Niliuliza suali moja nilipokaa na maimamu wenu na mashekhe zenu. Uzoefu wangu unanionyesha kuna misimu ya magomvi baina ya Waislamu katika nchi yetu hii ya Tanzania. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoingia, ugomvi unaanza kuhusu mwezi mwandamo. Kuna wanaofunga kwa kufuata mwezi wa kimataifa na kuna wanaofunga kwa kufuata mwezi wa kitaifa. Unapoisha pia ugomvi wa pili, sikukuu lini? Tukifika mfungo tatu Dhulhijja, linakuja suala la Arafa, ni lini? Kuna Arafa ya Makka na kuna Arafa ya kitaifa. Linapoingia mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi aliozaliwa mtume wetu Muhammad, ugomvi unaanza. Je, yafaa kusherekea kuzaliwa kwa mtume? Haifai. Tukiangalia miezi 12 hali ya Waislamu wa Tanzania, tumo katika magomvi. Kuna msimu tunagombanishwa na Maulidi, kuna kipindi tunagombanishwa na msimu wa Ramadhani, kuna kipindi tunagombanishwa na msimu wa Idi, kuna kipindi tunagombanishwa na msimu wa Arafa. Wenzetu wanasonga mbele kwa mbele, ma university zaidi ya 40 50, sisi tunakaa make kwa kudogesha nasemaje? Sijui niseme kamoja kapo Morogoro, tena hatujajenga kwa nguvu zetu, tumepewa na Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, kama zawadi. Sisi tutafanikiwa lini ikiwa kila anaporusha mtu mshale anarusha msikitini? Mshale unatoka msikiti unaenda kwenye msikiti, mshale unatoka kwenye mimbar unakwenda kwenye mimbar, mshale unatoka kwa shekhe unakwenda kwa shekhe mwingine. Wala tanazau, wala msikinzane, msigombane. Fatafshalu, mkifanya hivyo mtafeli. Watadhhaba rihukum, na nguvu zenu zitapotea. Ukweli usiokuwa na kificho. Wenzetu wasiokuwa Waislamu wana heshima katika nchi hii kuliko sisi. East Africa wenzetu wanaheshimiwa kuliko sisi. Duniani kote namba moja wao, sio namba mbili. Uongo kweli? Kwa nini? Ni wao ndivyo walivyojiweka. Ujiwekavyo ndivyo uchukuliavyo. Tuko pamoja Waislamu? Lakini hayo nikauliza swali, je, mna idi ngapi hapa? Maana mimi nilikotoka najua kwamba kule ndo kuna vita ya mambo haya. Nikaambiwa, shekhe, sisi umoja wa maimamu hatupendi kuingilia kwenye mambo haya. Kuna kipindi idi zinagongana. Kwanza misikiti yote tunafunga idi, tunaswali uwanjani, sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Tusipohuisha na kufufua sunna za Mtume hatuna kheri sisi, na tutafeli vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupatapo kuiswali swala ya Idi msikitini ila kwa dharura ya mvua tu, anaswali viwanjani. Hadithi ya Ummu Salama, hadithi ya Ummu Atiya, anasema mpaka wasichana wanamwari waliopo katika siku zao, waliopo katika hedhi, watoke waende viwanjani. Hawatoswali, watashuhudia kheri ya Allah, watasoma dhikri ya Allah na kushuhudia kheri na baraka mbalimbali ya siku hiyo, siku kuu. Nikasema, je, mnaswali pamoja? Nikajibiwa, Idi zikigongana tunaswali pamoja, zisipogongana wale ambao mtazamo wao wanafata maimamu watatu, Abu Hanifa, Malik na Ahmad, kwamba muandamo popote utakapoandama Waislamu tunatakiwa tufuate, tunawapa heshima yao, na hata mazulia, mikeka, Vipaza sauti tunafanya mpango kupeleka wenzetu wapate kuswali. Na wale wenye msimamo, likulli baladin ru'yatuhu, kila mji wana mwandamo wao. Msimamo wa Imamu Shafi'i, Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, al-Imamu Nawawi, Sheikh Ibn Uthaymin na wengine, na wao vile vile kifika siku yao tunawasupport. Nikasema Dar es Salaam jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama. Huli sharti kwa kulalama, ukishindwa Dar es Salaam utahama. Na kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Kuna msemo wao Sheikh Ibrahim anasema 3-0, mmetupiga 3-0 Waislamu wa Mbeya. Hilo nalikiri mimi mtoto wa Dar es Salaam. Mimi ni mtoto wa mjini, msinione hivi. Natokea wilaya ya Wajanja, TMK wanaume, Temeke, mji wa makeke, ukikaa vibaya tunakupiga mateke. Nakiri kwamba nyinyi mmeendelea sana. Sisi leo swala ya Idi sunna faradhi, Mnasema sunna sahihi kabisa. Umoja na mshikamano baina Waislam sunna faradhi. Sisi tunagombanishwa na ibada, tena ibada zingine ni sunna. Dar es Salaam sisi mashekhe wa Dar es Salaam, mtu anaweza akaketi saa nzima akajifungia chumbani akaweka kamera mbele hapa akanamshambulia mwenzake. Mwenyezi Mungu maradhi hayo asiyalete hapa Mbeya, semeni amin. Waislamu, vyovyote takavyokuwa, lazima mshikamane, lazima muheshimiane, lazima muthaminiane. Mashekhe waheshimiwe kama mashekhe, maimamu waheshimiwe kama mashekhe. Nilikaa Saudi Arabia mwaka 2005 miezi mitatu katika mji wa Jeddah. Nilikuwa napenda kuswali kila msikiti kwenda kusoma mazingira ya wenzetu. Wallahi, watu wakishamaliza kuswali, kuna mtu kama ana haraka, uradi ile subhanallah na uradi wote baada ya swala hawezi kuufanyia pale, anataka ufanyie kwenye gari au huko anatembea, ana haraka, hatoki kule mpaka aje ndani mihrabuni ambusu imamu kichwani, alafu anaondoka anaomba ruhusa. Na watu wakatoka kama mbuzi kapigiwa gita. Burundi, nilipoalikwa Burundi siku moja, tulikuwa Buyenzi, kuna pahala panaitwa Buyenzi. Safu ya kwanza walikaa wanajeshi na bunduki zao walizielekeza kwangu huko. Mimi nikasema ya Rabbi sallim sallim sallim, ya Rabbi nisalimishe leo, kwa sababu wenzetu waliwahi kupigana, hichi kitu kinaweza kikafyatuka kwenye miharabu na mimi ndo naswalisha. Nilipomaliza kakaa wanajeshi wale wamekaa wanasikiliza muhadhara. Baada ya muda bwana wakasimama bwana. Waliposimama nikasema sasa naambiwa stop, muhadhara umeishia hapa. Nilipomwangalia na magwanda lake aliyovaa, ndugu zangu, na ukubwa wake na manyota yake na bunduki lake, ananiomba ruhusa, hawezi kuondoka mpaka nimruhusu. Sie Bongo tuna taabu shekhe. Muumini anaweza akamchenjia imamu wake. Waislamu, siri ya mafanikio, rudini kwa wenzetu. Tazameni leo wenzetu wanavyoishi. Kuna siku katika kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam tulikuwa mashekhe, maaskofu, tulichanganyika, na ni wajibu wetu sisi kama Waislamu kusimamia amani ya nchi hii, na mimi ni mjumbe katika kamati ya amani mkoa wa Dar es Salaam. Wala sio dhambi mimi nikakaa na askofu hapa, tunatengeneza mikakati kwa ajili ya nchi hii, vipi itaendelea kuwa na amani. Wakati huo tunawachombeza kwenye Uislamu. Eh bana, karibu huku. Wanawake wangapi wewe? Mmoja. Shekhe huko raha huko mpaka wanne, najua njoo huku. Tukaambiana siku moja, hebu tuambieni ni kipi mnacho ki appreciate upande wetu na upande wetu.
Tukasema anza wewe bwana askofu, tuambie una appreciate nini kwa Waislamu. Wakasema mambo makuu mawili nayapigia kelele sana katika makanisa yetu na kuambia Wakristo waige Waislamu. Nyinyi bana mna imani sana. Yaani mnaswali sala tano kwa siku. Allahu Akbar. Ukisikia tunakwambia msikitini na maduka yanafungwa, watu wanataka kuswali. Si Jumapili hadi Jumapili na hawaji wote. Mimi nikaambia Sheikh, makanisa yanavyojaa Jumapili ndo hawaji pale, sema pale ndo hawaji. Jambo la pili, mwezi mtukufu wa Ramadhani, uungwana wenu, huruma yenu, mnafuturu pamoja, futari zinawekwa barazani, kila anayepita karibu Sheikh, sijui kama yapo kwenu kule pwani mambo haya yapo. Na watu wote wanageuka wanakuwa ni Waislamu wazuri. Binafsi kuna wasanii nilikuwa sijui kama Waislamu, nakuja kuwajua mwezi wa Ramadhani. Uongo kweli? Wenyewe wanatulia. Hata wale mabinti wanaovaa vibaya wote, japo ni mashungi ya kishikaji, lakini angalau anaonyesha Muislamu. Asema na utulivu wa mwezi wa Ramadhani tunaukubali sana na tunaupenda. Tunatamani Ramadhani ingelikuwa ni mwaka mzima. Na nyie Waislamu na appreciate nini kwetu sisi? Mimi langu moja tu, mnawafanyia nini waumini wenu mpaka wanawasikiliza na kuwaheshimu kiasi hicho? Anaweza kaja mtu na heshima yake na cheo chake akapiga magoti mbele ya askofu na akamwambia fungua mdomo, akafungua na akamlisha mkate wa Bwana. Uongo? Anaweza akasema fumba macho, watu wote mkafumba macho, Bwana anapita msimuone, mkafumba. Mwambie Muislamu fumba macho msikitini, atafanya hivi. Si Waislamu wabishi. Unanielewa Waislamu? Mashehe zetu hawezi wakasema fumba macho, watakwambia asitoke mtu, kuna ujumbe muhimu, mtu akaondoka. Sheikh anaweza akasema tunataka mchango, mtu anakuambia tumezidi. Wamezidi hawa. Msikiti ule bwana kwa mchango. Kwa nini usiseme msikiti ule kwa kufanyia kazi aya za kuchangia kiboko? Maana kuchangia, Qur'ani imesema dini bila ya pesa haiwezi kwenda mbele. Hata umeme mngeupataje bila ya pesa? Vipaza sauti mngevipata vipi bila ya pesa? Sisi shekhe leo imamu akiwa na gari mtihani. Wenzetu wana plan ya kutembea na mahelikopta. Na wako ambao wana helikopta Dar es Salaam, mimi nawajua. Anaruka na kihelikopta chake tu. Kuna kipindi wakapanga mchezo wa mpira baina mashekhe na maaskofi, kafanyika Dodoma. Mimi nipo kwenye kamati ya amani, lakini mpira mimi sichezi. Tangia nimeacha sichezi mpira. Mashekhe wanapanda basi shekhe yaweza kwenda Dodoma. Mmoja wa wenzetu kachukua helikopta yake katua uwanjani na helikopta. Shehe aje na gari tunongwa, hela zetu za msikiti hizo zimeibiwa. Waislamu hatuwezi kufika ikiwa sisi hatutokuwa na heshima juu ya mashehe zetu na viongozi wetu wa dini kwa ujumla. Toa chako kama kala, anajipalilia moto siku ya Kiyama. Wewe ushamaliza lako, wewe tayari ushapokelewa, mwacheni na dhima yake. Kwa hiyo wala tanaza'u, wala msikinzane, fatafshalu, mkafeli, watadhhaba rihukum, na nguvu zenu zikaondoka. Magomvi, ikhtilaf. Angalia Qur'ani tukufu inatutaka tushikamane na wala tusifarakane, sio? Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Nashikamaneni nyote na kamba ya Allah na wala msifarakiane. Umirna an na'tasim wa nuhina an naftariq.
Tumeamrishwa kushikamana, tumekatazwa kufarakiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wasia zake za mwisho kabisa, hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari alisema, innal mu'mina lilmu'mini kalbunyan, mu'mini kwa mu'mini wanavyotakiwa kuwa, wanavyotakiwa kuishi, wawe kama mjengo. Jengo hili nijuavyo mimi, amekuja fundi akachukua tofali la kwanza akaweka, akachukua tofali la pili akaunganisha, si ndivyo? Kabla ya kupigwa plasta kulikuwa hivi, pamepigwa plasta, hatimaye haya ni matofali yamefanyaje? Yameshikana. Mu'min kwa mu'min, jinsi wanavyotakiwa kuishi wawe kama jengo moja, yashuddu ba'duhu ba'dan, jengo moja ambalo hushikamana yenyewe kwa yenyewe na kupeana nguvu yenyewe kwa wenyewe. Abu Musa al-Ash'ari akasema, washabbaka baina asabi'ihi, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaonyesha kwa vitendo na kukamata mkono wake wa kulia na kushoto, kisha akakutanisha baina ya vidole vyake, akasema mu'min kwa mu'min wanatakiwa kuwa hivi. Waislamu, umoja wetu ndiyo nguvu yetu. Wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, wala msikinzane, msipishane. Mkifanya hivyo mtafeli na nguvu zenu zitapotea, mtadhoofika. Na ndio huu udhaifu tulionao, sababu yake ni kwamba letu sio moja. Dar es Salaam, Sheikh Ibrahim, tuna msemo wetu tunasema tuna roho za kisokorokwino. Tuna roho za kisokorokwino. Hebu sema roho ya kisokorokwino, unaijua? Roho ya hivi ya korosho. Korosho ni korosho tu, lipo juu ya mti, bibo limenyooka, korosho limepinda. Likidondoka, korosho limepinda hivyo hivyo. Korosho linakatwa, kuna kutenganishwa na bibo, linakwenda kukangwa, korosho limepinda. Korosho mpaka linaingia ardhini linakufa, limepinda. Tuache roho ya korosho na roho za kisokorokwino. Tupendane kwa dhati, tuthaminiane kwa dhati, tuheshimiane kwa dhati, letu liwe moja. Lakini leo dunia imekuwa ni katika akhiru zaman, mambo yamekuwa ni vice versa. Leo adui wa Muislamu ni Muislamu, anayemfanyia hasadi Muislamu leo, hasidi wa Muislamu ni Muislamu, anayempiga vita Muislamu leo ni Muislamu, anayemfitini, anayemfanyia fitna Muislamu kazini kule afukuzwe kazi ni nani? Muislamu. Hata leo ukiona Muislamu amekamatwa, basi uwezekano mkubwa asilimia 99.9 aliyekwenda kumchomea, kuchomea mnajua, aliyekwenda kumfanyia fitna ni Muislamu mwenzake. Ugomvi wa msikiti tu, au pengine kaoa mwanamke ambaye wewe ulikuwa ndio ulikuwa unamuendea, chuki binafsi, unakwenda kumbambika kesi. Lakini serikali ya awamu ya tano ni serikali ambayo iko makini sana. Tapeleka taarifa, itachunguzwa na mwisho siku atagundua ni matatizo yao binafsi Waislamu hawa, mwacheni huyo mtu. Tuache Waislamu tabia za kugombana, tupendane. Mtume anasema anzilu nnasa manazilahum, wapeni watu kila mmoja apewe heshima yake aliyopewa na Allah. Mwalimu wa Qur'ani athaminiwe kama mwalimu wa Qur'ani. Mtu mbora duniani nambari moja ni mwalimu wa Qur'ani. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule aliyejifundisha Qur'ani kisha akaifundisha.
Imamu wa msikiti, inma ju'ila al-imamu liyutamma bihi, imamu kawekwa mbele hapa watu wamfuate. Msiondoke, msiondoke kweli. Toeni mchango, sijui mafeni yamekuwa ni machache, toa kweli. Uislamu utakwenda katika sampuli kama hiyo. Ninakosa cha kusema katika kipengele hichi cha tano kwa sababu mji wenu ni mji ambao hauna matatizo. Endeleeni hivyo hivyo. Ikhtilafu za kiilmu zipo, ikhtilafu za kiilmu zimeruhusiwa, kila mmoja kuwa na mtazamo wake, mimi ninaona hivi na mimi ninaona hivi, na huyo ana ushahidi na huyo ana ushahidi. Ifike pahala tuheshimiane, tusonge mbele. Lakini kutaka peke yako uonekane ni mshindi, una wafuasi wengi, unawatia dua Waislamu wenzako, bali unawatoa katika Uislamu. Kule kwetu Dar es Salaam kuna watu wanafungua za kwenda peponi, kama unazitafuta njoo kwetu. Anazo kibao funguo za kwenda peponi, anamfungulia mtakaye ule mlango na kumfungia mtakaye. Kila kukicha redi kadi zinatoka. Kuna siku nikawaambia refa anayeongoza mpira ni mbora kuliko nyie. Wakakasirika sana. Nikawaambia refa hakurupuki, kwanza anaanza na yellow card. Uongo kweli? Ukiona katoa red card ujue kuna kazi kweli kweli, si ndivyo? Sisi mtu tarap so mwenzetu hafai, asisikilizwe, asikurubiwe, mawaidha yake msisikilize, hata Qur'ani yake msisikilize. Kuna mtu ana Qur'ani? Qur'ani ya nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wale pale si wenzetu, wale ni makafiri. Yaani mtu anatolewa katika Uislamu, mtu ana ufunguo wa Uislamu, anamuingiza mtakaye na kumtoa mtakaye. Na kila siku ninawaambia haya makundi mawili, wanaofuata mwezi wa nyumbani na wanaofuata mwezi wa kimataifa, wote wako sahihi. Akaniuliza mmoja, akaniambia, Shekhe, sasa wewe mtazamo wako ukoje? Nikamwambia mimi nafahamika, mimi nafuata mwezi wa kimataifa na anaifuata mwezi wa kitaifa namuona ndugu yangu Muislamu mwenzangu. Sasa vipi unaona kakosea? Nikasema kwa kuwa Imam Shafi'i ndo katangulia kusema hayo kabla yake, nikisema huu ni msimamo potovu kabisa, maana yake nimemhukumu Imam Shafi'i ndiye aliyepotea na anapotosha. Wangapi umeoa hapa? Shekhe, na hii baridi ya Mbeya, bachelor mko wengi kumbe. Asimame mtu mmoja na wallahi nampa zawadi, lakini isiwe kwamba yuko kwenye ndoa wiki ya kwanza, yupo kwenye ile saba. Nataka awe mkongwe kwenye ndoa. Aniambie, asimame mtu mmoja aniambie yeye na mke wake, mama watoto wake. Na rafiki yangu mmoja Shekhe Kurwasha anapenda kusema mamia Sheghele. Nani ambaye yeye na mamia Sheghele wanakubaliana kila kitu nyumbani kwake? Asimame mtu hapo ambaye yeye na mkewe wanakubaliana kila kitu, hawapishani. Zawadi ipo hapa? Hakuna eh? Tuna shekhe wetu mmoja khiriji wa Jamiatul Madina Alislamia, kulia sheria, miaka 70 na kitu, alipata kunihadithia tukio ambalo amelishuhudia au amehadithiwa na shekhe mwenzake alipokuwa Madina, kitu kama hicho. Elmuhimu ni kitu ambacho nimehadithiwa na mtu anayeaminika. Kulikuwa na ndoa msikitini, akasimamishwa shekhe akaambia tupe kalima kuhusu ndoa. Alitoa kisa cha Imamu Ahmad ibn Hanbal, imamu ahli sunna wal jamaa, Abu Abdillah wa Abu Yahya, bingwa wa hadithi huyo. Alipofiwa na mke wake alilia, Wanafunzi walistuka, shekhe, ushazika sana wewe, leo unafiwa na mke, mbona walia? Akawajibu kama ifuatavyo: rahimallahu umma Abdillah, Allah amrahamu mke wangu mama Abdillah. Laqad qadaytu ma'aha 30 sanatan wa lam akhtalif ma'aha walau kalimatan. Mke wangu huyu nimeishi naye miaka 30, sijapata kupishana naye hata maneno. Maneno hatujapata kupishana. Sikwambii kumpiga kofi au ngumi. Sio humu ndani kuna wanaume ma Tyson ndani huko wanapiga wake zao, na Mtume Muhammad hajawahi kupiga mke. Katafute katika hadithi zote, labda dhaifu. Bibi Aisha anasema wallahi, mkono wake hajawahi kumpiga mwanamke wala mfanyakazi wake, mkono wake haujawahi kumpiga mtu ila kwenye vita. Vita ni vita, sasa si lazima upigane. Sasa shekhe alipotoa kisa hicho akawauliza msikitini Waislamu, kila ambaye ameshawahi kukosana na mke wake asimame, ambaye aliwahi kupishana na mke wake Kiswahili asimame. Msikiti mzima shekhe ulisimama, kasoro mtu mmoja, mmoja tu. Shekhe, siuulize e bwana, we upo kwenye hanimuni, pengine mambo moto moto, ndio maana bado hamjaanza kupishana, pengine umeoa jana usiku. Shekhe akaanza kuporomosha dua, Mwenyezi Mungu arinyu ndoa yenu. Yani yule aliyokaa kitako, yule aliyekaa sasa. Waislamu msikitini, amin, Allah wajalie kizazi chema. Kila akimwombea dua watu wanaitikia aminu, hali ya kuwa wamesimama. Yule anayeombewa dua analia kama shekhe, unanimaliza kwa dua zako, niulize kwa nini umekaa kitako? Hakuna na mwenye majanga kuliko wanaume wote hawa kama mimi. Sijasimama ati kwa sababu sijawahi kugombana naye, sijasimama akachukua ile mcha wa kutwangia nini, ule ni mcha ule wa kutwangia nini, ya kilu ile ya mahindi, sawa eh? Kanitwanga kweli kweli, sina magoti hapa nilipo leo, nimeshindwa kusimama kwa sababu sina magoti. Kanitwanga na mcha wa kinu. Naeleweka Waislamu? Nini maana yangu? Maana yangu ikiwa wewe na mke wako hamkubaliani kila kitu, atakwambia sofa hili mimi naona ikae hapa, mimi naona ikae hapa. Mimi nimepiga rangi nyumba yangu, asilimia zaidi ya 90 ya rangi niliyoitaka mimi sikupiga. Baada ya mke wangu kuniambia hizi rangi zote sizipendi, mimi napenda hizi. Arrijalu qawwamuna ala nisa, nisikize mimi. Kape basi, wewe ndio mwenye nyumba, piga rangi unaitaka yeye, hata kama mimi sipendi rangi hii. Hata wewe na mke wako hamwezi mkawa na mtazamo mmoja, mtatofautiana. Hata kwenye shule atakwambia mpeleke nasari fulani, mimi sitaki, nataka shule fulani. Kuwasomesha watoto pia mtaanza kupishana. Sasa ikiwa hivi ndivyo ilivyo, taasisi zote za Kiislamu haziwezi zikawa na mtazamo mmoja. Mashehe wote hatuwezi kuwa na mtazamo mmoja. Misikiti yote hatuwezi kuwa na mtazamo mmoja. Kinachobaki ni kwamba kila mmoja aheshimiwe kwa mtazamo wake, tuishi pamoja, tusukume gurudumu la Uislamu mbele kwa mbele, kama ambavyo wewe na mke wako mnapishana, kila mmoja ana mtazamo wake, lakini humpi talaka na uko naye mwaka wa 10, 20, 30. Kwa nini shekhe na shekhe mtengani kwa sababu tu hamkubaliani kila kitu? Kwa nini shekhe na shekhe mgombane kwa sababu tu wewe unafuata mwezi wa maimamu watatu wa kimataifa na wewe unafuata mwezi wa Imam Shafi? Kwa nini tusiwaambie umma sote tupo kwenye haki? Kwa sababu haya mambo sisi tumeashika maimamu na maimamu wote ni wa kwetu na wote wapo kwenye haki. Naeleweka Waislamu? Nataka nimalizie. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwatuma siku moja masahaba kutoka pale jijini, mjini Madina pale msikitini kwake. Makundi kadhaa ya masahaba aliwatuma waelekee katika vijiji vya watu wa Banu Quraidha. Banu Quraidha. Kisha akawapa sharti, Akawaambia, la yusalliyanna ahadukumul asra illa fi Bani Quraidha, na kutumeni nendeni kwenye kijiji fulani, na sharti ninalokupeni, asithubutu kuswali mmoja wenu swala ya alasiri ila ahakikishe anaiswalia swala ya asiri wapi? Kwenye kijiji cha Banu Quraidha. Maswahaba wakatoka, wakiwa njiani swala ya alasiri ikaingia, wakaanza kupasuka, wakaanza kugawanyika, wakawa makundi mangapi? Makundi mangapi? Mawili. Sikilizeni vizuri sana hichi kisa ndugu zangu. Kundi la kwanza likasema, ma hakadha arada, Mtume hakutaka sie tuiswali swala alasiri kipindi cha usiku, bali aliposema hakikisheni haswali mmoja wenu swala alasiri ila katika vijiji vya Bani Quraidha, Mtume alikusudia hivi kutuhimiza kuwahi. Sawa? Nakumbuka tulipokuwa watoto zamani kule Temeke, tunapotumwa, aliyekutuma kama ni kaka au dada au kama mzazi, anatema mate, anakwambia nenda dukani kanunue kibiriti, natema mate, hakikisha ya mate hayakauki, uwe usharudi. Nakumbuka hiyo mbinu. Mbinu ya mzazi ni kuchafua hali ya hewa, kutematema mamate. Mbinu yake nini? Maana yake nini? Maana yake, hikma yake nini? Kwa nini ateme mate? Anakusudia kufanya nini? Uwai, anakuhimiza uwai. Kwa hiyo akasema Mtume aliposema hakikisheni swala ya alasiri hamuiswali ila katika kijiji cha Banu Quraidha, Mtume alikusudia kutuhimiza kuwai, na Mtume mwenyewe katufundisha katika hadithi nyingi alipoulizwa ayyul amali ahabbu ila Allah, amali gani ambayo Allah anaipenda kuliko amali zote? Mtume amesema as-salatu ala waqtiha, kuiswali swala kwa wakati wake. Na wakati wa alasiri umeingia, sie tunaswali, nyie mmeelewa vibaya kauli ya Mtume. Hoja yao ya msingi sio ya msingi. Kundi la pili likasema Mtume anajua distance baina ya msikiti wake na Banu Quraidha kijijini kule, anajua umbali. Aliposema tuhakikishe hatuiswali swala la asiri ila katika vijiji vya Banu Quraidha, alikusudia hivyo hivyo kwamba swala la asiri kwa vyovyote itatukuta njiani, lakini marufuku kuswali mpaka tufike kwenye kijiji. Kwa hiyo sie maneno ya Mtume tumeelewa hivi, sisi hatuiswali, tutakwenda kuiswali kwenye kijiji cha Bani Quraidha hata ikifika saa 8 usiku. Walivyomtafsiri Mtume walipatia hawakupatia? Wamepatia. Mtume anajua distance, anajua kwa vyovyote hawa alasiri tawakuta njiani hawa. Wakafika, hawa wameswali na hawa wameswali, hakuna aliyemtoa mwenzake katika Uislamu kwamba nyinyi mmemwasi Mtume, nyinyi hamjui, nyinyi mmepotea, kwa nini mnaswali? Wamewaheshimu swalini kama mlivyoelewa, na sisi tunaswali mpaka tufike. Hawa jamaa wameingia kijijini, ndugu zangu, magharibi tayari, muda wa alasiri umeshatoka. Wakaswali alasiri, wakaswali magharibi, wakaendelea na shughuli alizowatuma Bwana Mtume. Waliporudi kesho yake, kesi ikapelekwa kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya, nani aliyempa ushindi? Mtume alimpa ushindi nani? Aliwaambia, nyinyi mlionielewa ya kuwa lengo langu ni kuwahimiza msipige stori njiani, bali muwahi kutembea haraka mfike. Mmepatia kwa hadithi zangu, amali bora ni kuiswali swala kwa wakati wake, na aya mlioitumia inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala imewekwa kwa waumini kwa muda maalum, mmepata. Na nyinyi mlionitafsiri mie kuwa Nafahamu distance baina ya msikiti wangu na vijiji vile, na kwa vyovyote swala ya magharibi itawakuta tu na njiani, na hamkuiswali mpaka muiswali kwenye vijiji, hata kama ni saa 8 usiku, pia nyote mmepatia. Jazakumullahu khaira, Allah kulipeni nyote kheri. Huyo ndo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa kumalizia jambo la tano, Allah akasema wasbiru inna Allaha ma'as sabirin, na kuweni wavumilivu, kuweni na subira, hakika ya Allah siku zote yuko pamoja na wafanyao subira. Kwa kukumbushana, jambo la kwanza katika mambo matano ambayo ndio sababu ya umma kupata nusra, nguvu, heshima, sharaf, thamani katika ardhi ya Allah. Jambo la kwanza, msimamo katika dini. Nafsi natamani kumtongoza mwanamke, mwambie hapana, sitaki kuitia doa imani yangu, sitaki kuivua imani yangu kama mtu anavyoivua kanzu yake. Nafsi natamani kulewa, mwambie hapana. Nafsi natamani kuvuta sigara, mwambie hapana. Nafsi natamani kula mirungi, iambie hapana. Nafsi natamani kwenda disco, iambie hapana. Msanii mkubwa kaja kutoka Dar es Salaam, iambie nafsi sina haja naye, mimi si katika timu yake, mimi ni katika timu ya Mtume Muhammad. Kandamiza nafsi, uzuie nafsi, kuwa na msimamo. Jambo la pili, kumtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Jambo la tatu, kumtii Allah na mtume wake. Jambo la nne, kuto kinzana, kuto gombana, kuto farakana, magomvi. Jambo la mwisho, tuwe na subira. Lazima tuvumiliane kama tunavyovumiliana katika nyumba zetu. Hata wazazi wako kama wako hai wote, pengine amri wanazokupa, pengine namna wanavyokuendesha hupendelei, lakini ndio mzazi wako, unafanya nini? Huwezi kubishana naye, unafanya subira. Mwisho wa siku familia inaonekana ni kitu kimoja. Basi hivyo hivyo Waislamu nasi tuwe na subira, tuvumiliane, na haina maana ya kuwa anapokosea mtu katika sisi asielekezwe, asikumbushwe, asifundishwe. La, afundishwe kwa kuitwa pembeni. Alimamu Shafi'i katika diwani yake anasema, ta'ammadni binushika fi infiradi wajannibni an-nasihata fi al-jamaa fa inna an-nusha bayna an-nasi naw'un min at-tawbikh la arda lahu istima'a. Unapotaka kunipa nasaha nivute kando, nipe nasaha nikiwa peke yangu, kwani nasaha mbele ya watu si nasaha, ni fadhiha. Siko tayari kuisikiliza. Tuko pamoja? Asije akatokea mtu akasema bwana, leo tumeambiwa tuvumiliane, hata kama mtu anaharibu dini asikosolewe. Hapana, akosolewe, anasihiwe. Nachokataa mimi kukosolewa kwa kutumia kipaza sauti. Aitwe Firaun, fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, alidai uungu tena akasema mimi ndio Mungu mkubwa, mkuu kabisa. Huyo Mungu wa Musa na Haruni cha mtoto kwangu. Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, anasema hakuna Mungu zaidi yangu mimi bwana, mimi ndio Mungu. Alipochupa mipaka, Allah akamtumia manabii wangapi? Wawili. Akawaambia idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyina, nendeni kwa Firaun, hakika yake amechupa sana mipaka. Amechupa mipaka nini? Alikuwa na bid'a eh? Alikuwa na swali mwezi wa kitaifa au wa kimataifa? Kuchupa kwake mipaka kumetoka ni nini? Alifanya kadai uungu, jambo kubwa kuliko vyote hivi tunavyo sisi vigombania. Haya, nendeni kwa Firauni, hakika yake amechupa mipaka. Mkamfanyaje? Mkamchape bakora? Mkamwambie, faqula lahu, mkamwambie Qawlan layyina, nendeni mkamwambie maneno laini. Subhanallah. Ndipo akasema mwanawachuoni mmoja, idha kana firaunu alladhi qala ana rabbukum al-a'la istahaqqa al-qawla al-layyina fama balu man yaqulu subhana rabbiyal a'la. Ikiwa Firaun aliyesema ana rabbukumul a'la, mimi ndiye Mungu wenu mkuu, pamoja na hayo yote Allah alipomtumia mitume wawili aliwaambia nendeni mkampe maneno laini. Hivi ikiwa Firaun aliyedai uungu amestahiki maneno laini, niambie mtu ambaye anaswali kwa siku mara tano na anasema subhana rabbiyal a'la anastahiki maneno laini magumu? Jibu. Kwa hiyo Waislamu, hata siku moja Sheikh Ibrahim niliulizwa na kijana wangu mmoja, mwanafunzi wangu huyu anaitwa Rajab Juma. Zuberi anamjua huyu, Ustadhi Zuberi anamjua, ni miongoni mwa vijana wangu na yeye pia. Yeye ananiita mimi baba. Sema baba, mbona tunaona katika YouTube, katika social media watu wengi wanakupiga, na mbona unakaa kimya huwajibu? Nikawaambia sikusomeshwa kumjibu mtu ambaye ameamua kunikosoa au kuninasihi mbele ya watu wote. Kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna na wema waliopita, nasaha hazipo katika mfumo kama huu, bali nasaha ni mtu mimi aje anifuate na aniambie, au aniambie tufanye munakasha wa kielimu, tufanye debate mimi na wewe juu ya masala fulani. Bwana Kishki, tunakuona msimamo wako uko hivi na si msimamo wetu hivi, waonaje tufanye debate? Mimi nachojua ni hicho. Ama mtu aende ajitutumue aniseme, mimi sina tabia kumjibu. Alafu nikimjibu sijengi, mimi nabomoa, nafungua mlango wa shari. Mwisho wa siku umma wa Kiislamu watakuwa dilema, hawajui, watachoka kwa magomvi yetu. Hatujengi bali tunabomoa. Akaniambia nini hoja yao wao, kwa nini hawakufuati? Nikamwambia nilishai kumsikia mmoja wao akisema, kwa kuwa yani mimi nimelisema hilo hadharani, basi na haki ya kujibiwa na kukosolewa hadharani. Nikamwambia Firaun alisema hadharani, ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu mkuu. Allah hakumwambia Musa na Harun simameni hadharani mumpinge, bali alimwambia nendeni kwake moja kwa moja. Qur'an na Sunna vipo wazi kabisa katika mlango kama huo. Kwa hiyo Waislamu, atakayefarakanisha umma huu, umma ukakosa nguvu, ukakosa dira, umma ukakosa hishma, umma ukakosa kauli kwa sababu ya fulani na fulani, mimi ninaamini ya kuwa hao wanaofanya hivi wanachuma madhambi makubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema, man atakum wa amrukum ala qalbi rajulin fa arada an yufarriqakum faqtuluhu. Subhanallah. Pamoja na huruma zake, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wala hatukukutuma ewe Muhammad ila upate kuwa rahma kwa walimwengu. Anasema atakaye kujieni na akawakuta hali ya kuwa lenu moja, mko kama mtu mmoja, mwili mmoja, mnashikamana kweli kweli, akataka kuja kuwafarakanisha, basi muueni. Suala la kuua ni suala zito sana, lakini ubaya ulioje kufarakanisha umma mpaka Mtume anafikia hatua kusema na kutishia kwamba auawe anayeleta faraka. Kwa hiyo Waislamu wa Mbeya, hongereni, endeleeni kuwa hivyo, shikamaneni na maimamu wenu na umoja wa maimamu, maustadhi wenu na umoja wa maustadhi, madrasa zenu na umoja wa madrasa zenu, na muwasikilize mashekhe zenu na walimu wenu. Alulamau warathatu alanbiya, maulama ndio warithi wa Bwana Mtume Muhammad.
Na hawa mashekhe si malaika, wanakosea. Sote sisi tuna makosa, hakuna aliyekamilika. Tuangalie wenzetu wanavyofanya. Katikati ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kuna kashfa ilienea jijini Dar es Salaam kwamba kuna bwana mmoja mtu wa dini upande wa pili amefumaniwa na video zikatoka katika kufumaniwa kwake. Walioona wanasema live bila ya chenga, yeye mwenyewe anazini. Lakini ilipofika Jumapili, viongozi wa upande ule wa dini wote walikutana kwenye kanisa, wanamtetea, wanasema ni vitu vya kutengenezwa na vita juu ya askofu ni ya maaskofu wote. Tuige kwa wenzetu. Namalizia 73 au 75 Suratu Al-Anfal. Waislamu tunaruhusiwa kuwaiga wasiokuwa Waislamu? Haturuhusiwi? Tunaruhusiwa kuwaiga wasiokuwa Waislamu? Haturuhusiwi? Tunaruhusiwa kwa mazuri, eh? Qur'ani tukufu imetuhimiza kuiga tabia moja walionayo wasiokuwa Waislamu. Nimesema 73 au 75, wacha ni confirm kabisa kwa sababu 73 kweli. 73 Suratul Anfal. Allah anasema walladhina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd, na wale waliokufuru wao kwa wao ni vipenzi, wenye kupendana, wenye kushikamana, wenye kuthaminiana. Illa taf'aluhu, nyie Waislamu musipofanya hivyo. Vipi? Sema huko. Msipofanya lipi? Semeni huko. Hamko pamoja na mimi nyie, mshaanza kuhama. Na wale waliokufuru wao kwa wao ni vipenzi, ni wenye kupendana, wenye kushikamana, wenye kuthaminiana. Nyie Waislamu, illa taf'aluhu, musipofanya hivyo kama wao, yani musipopendana, kuenziana, kushikamana kama wao, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, fitna itakuwa kubwa katika ardhi na ufisadi utakuwa mkubwa. Nani yuko tayari kuwaharibu Uislamu? Mkono juu. Nani yuko tayari kuwaharibu Uislamu? Mkono juu. Nani yuko tayari kuujenga Uislamu? Mkono juu. Allah wazidishie kila la kheri. Aya hii inasema kuharibu kwa Uislamu ni kuweka chuki baina zetu, faraka baina zetu, na kuujenga kwa Uislamu ni kupendana baina yetu. Allah atujalie tuwe wenye kupendana kwa ajili yake. Baada ya kusema hayo, niseme ya kuwa yote niliyoyasema na nikayapatia ni taufiki ya Rahman, na yale ambayo nimeyasema nikayakosea au kutereza, basi ni katika mapungufu yangu na hakuna aliyekamilika. Na isitoshe jana tumeingia saa 5 usiku na nahisi bado nina machovu, lakini inshallah tupo pamoja hapa mpaka Jumamosi insha Arrahman alladhi allama alquran. Tumombe Allah tupe nguvu, siha njema, ili tuweze kuendeleza gurudumu lake na Uislamu wake kwa ujumla. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.